Mpenzi mtazamaji, mambo ni mengi sana. Leo tuko kwa kina ndoa. Kwa kina ndoa si kuzuri sana. Mambo yanaendelea kuwa magumu siku baada ya ingine. Vile tunazungumza, sijui kama huu ujumbe umeupata ama ndo unaupata mara yako ya kwanza. Njugush aliweza kuangusha a very strong and heartbreaking information jana kwa mtandao, ambayo imeweza kuzua mambo mengi sana, ambayo iliweza kufanya the followers, the supporters and everybody mwenye alikuwa anafuatilia this couple asikie vibaya sana. Ila tu si eti ni kitu ilitokea tu ghafla hivyo, ni jambo ambalo limekuwa likifanyika in a silent mode, limekuwa likitulia kwa muda sana, na ndio maana nakwambia mpenzi mtazamaji, hebu nipe muda wako kidogo nikuelezee uweze kuelewa ni kipi ambacho kinaendelea. Mbona nakwambia sio jambo ambalo limetokea kwa ghafla. Nipe muda wako nisikize, na unapoendelea kunisikiza nikuombe jambo moja, niwekee like kwenye hii video, na kama huja subscribe, kindly subscribe for me. Yes. Hili si jambo ambalo lilikuja kwa ghafla tu, ingawa kwa wengi ama kwa watu wengine linaonekana kuwa ni jambo la ghafla mno, jambo ambalo limekuja like a surprise. But kama wewe umekuwa ukifuatilia this couple since, unaweza elewa kila ambacho ninakizungumza. Kuna muda ambao I think it was last year, wakati mambo ilionekana kuwa haiendi vizuri between Njugush and the wife, na hapo ndipo mambo ilienda, maneno ikaanza kuzua kwenye mtandao kuwa hao watu ni kama wameachana, all they are not in good terms. And that's the time tuliweza kuona hii video. Hebu isikize.
Guys, we are okay, very very okay. Niko salama, Kimani ako salama, Butita ako salama, mafans wako salama, mafans ndio walikuwa na Kimani. Everybody is okay.
Yes, hiyo ndio time tuliweza kuona hiyo video, the wife of Njugush akisema kuwa they are okay, Njugush is here, everybody is okay, we are okay. But they were not okay. Hebu msikize Njugush.
Guys, I'm here to talk on behalf of the boy child. A lot have been happening. And since last year, as boy child, as men, we had decided to do better. As boy child, tunaumia. Every time we start to do better, something must come through. Sisi tumejitolea. Tumejitolea. As men, as boy child. And it's as if the devil is fighting the boy child.
Yes, they were not okay at all. Hili ni jambo ambalo liliweza kutokea last year, na huo ndio mwanzo wa haya mambo yote. Ila kabla hata sijakuwekea uweze kusikiza ni kipi ambacho kilifanya this couple to divorce, chanzo cha haya yote ni kitu gani? Kabla nikuwekee, nitakuwekea hapa mbele. Kaa nami, utasikia, utajionea kile ambacho kiliweza kufanya hawa wapendwa ama wapenzi ama wanandoa wawili waweze kuachana in this way. Before nikuwekee, hili jambo limefanya watu wengi sana wamesikia vibaya. Ukiangalia kwenye mitandao, watu wengi sana wamesikia vibaya sana. Sijui kama umecome across video ya Oga Obinna. Yeye ni mmoja wa wale watu ambao walisikia vibaya sana through all about the divorce of these two. Oga Obinna aliweza kuongea kwa uchungu na akasema kuwa look on the ways and the means to reconcile. Na mafans wa Njugush wakasema kuwa kila ambacho sisi tunataka kukiona ni kuwa mmetafuta the solution of all this na mmerudiana.
Reason as to why is that the fans and the supporters of Njugush na wale ambao wamekuwa wakifuatilia this couple wamekuwa kama familia. They have been feeling good, they are feeling okay watching this family being together in a peaceful way. Na ndio maana this information iliwapata na ikawaingia na ikawaumiza vibaya sana. Ila kabla hatujaingia in the side of the views of the people, kuna wale watu ambao walijaribu kufikiria, ingawa watu wengi sana hawajaelewa fika chanzo cha hii ndoa kuisha ama kusambaratika ni nini. Kuna watu ambao walifikiria sana. Katika pitapita zangu pale comment section, nikaweza kuona kuna watu ambao walikuwa wana comment sana sana, wakasema kuwa kabla hamjawaambia waweze kureconcile na kurudiana, chanzo cha kuachana ni kipi? Hilo ndilo swali ambalo watu walikuwa wanaulizana pale kwa comment section. Wengine wakasema if it is all about cheating, there is no forgiveness. You cannot forgive a cheating partner. Sijui wewe mpenzi mtazamaji, unaelewaje about cheating in marriage? Labda uniambie hapo comment section. Is it good to cheat and forget and forgive? Maybe you are in a relationship, you find your partner cheating, akuja ombe msamaha, is it good to forgive? Hebu niandikie hapo comment section. Hili jambo limeingilia kati kwa sababu kuna mambo ambayo yaliweza kuzungumziwa few months ago, ambapo ni last year, mwaka hujaisha, ambapo information iliweza kutokea kuwa bibi ya Njugush alionekana mahali and there were CCTV footage videos showing on how she was cheating on Njugush. Hebu sikiza.
Comedian Njugush alipigiwa simu na msee wa BNB akamwambia, "Niko na CCTV footage ya bibi yako alikuwa hapa maajuzi," na ule msee walikuwa na yeye naonanga kama huanga mna advertise kampuni yake pale Instagram. Njugush akashika wada akajua, ah, hii ni gulwa. Alafu ukumbuke, my people, kuna details sikuwa show. It was on 12th na 12 ilikuwa Wednesday, November 2025. So ilikanyangwa November last year. Sahii tunavyoongea sahii, my guy.
Yes, hiyo ndiyo information ambayo iliweza kutembea kwenye mitandao na ambayo iliweza kufanya watu back last year kusema kuwa these people, they are not in good terms. But finally Njugush has officially declared that they are not in good terms, they are not together, they have officially divorced and everybody is doing his or her own thing. Mpenzi mtazamaji, sijui wewe hili jambo limekupata vipi? Sijui hili jambo limekuingia kivipi? Maana hapa kila mtu limempata vile limempata, kwa sababu hawa ni watu ambao tumewaona kwenye mtandao, ni watu ambao wamegrow from zero wakiwa hapa hapa kwa mtandao, wameng'ang'ana tukiwaona wakiwa pamoja, but all of a sudden this has happened. Je, hebu niambie, what are your views? How are you feeling? How do you think about this one?